Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia machache katika wizara hii muhimu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia kwa jinsi ambavyo ameonyesha kufungua milango ya kiuwekezaji, anaendelea kufungua milango mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji. Na Mheshimiwa Spika, wawekezaji wengi tunaona na jinsi ambavyo wanaendelea kuingia nchini kwa ajili ya kuwekeza. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka demokrasia, kuna utulivu, lakini pia kuna amani ya kweli inayopelekea wawekezaji hawa waone kwamba kuna tija kuwekeza hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijachangia, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Kitila pamoja na timu yako nzima, kwa maana ya watendaji wote, kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nasema mnafanya kazi nzuri kwa sababu hii ni wizara mpya na leo ndio kwa mara ya kwanza tunakwenda kupitisha bajeti yenu. Lakini pamoja na huo upya, Mheshimiwa Spika, wizara hii pamoja na mengine mengi ambayo wamefanya, wameweza kuipeleka kamati ambayo mimi mwenyewe ni mjumbe kwenda kujionea kwa macho hizi kongani za viwanda ambazo wawekezaji wetu wanawekeza. Na Mheshimiwa Spika, katika ziara yetu kama jinsi ambavyo mjumbe mwenzangu Mheshimiwa Zedi amesema, tumekutana na mambo mengi sana, lakini Mheshimiwa Spika, zipo changamoto nyingi sana ambazo tumezikuta kule kwa wawekezaji wetu. Mheshimiwa Spika, changamoto ni pamoja na miundombinu. Huko katika makongani ambayo tulikwenda mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya Kigamboni, Ubungo, Pwani kwa maana ya jimbo la Kibaha vijijini kule Kwala. Mheshimiwa Spika, tumekuta jinsi ambavyo miundombinu kwa kweli haijakaa sawa, kwa maana ya barabara, kwa maana ya maji na kwa maana ya umeme. Nasema kwa maana ya umeme kwa sababu Mheshimiwa Spika, kule makongani ni makubwa, nitaenda kuelezea baadaye jinsi ambavyo uwekezaji ni mkubwa. Umeme uliopo ni mdogo, na hivyo unahitajika umeme mkubwa ambao utakwenda sasa kuwasaidia hawa wawekezaji waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Na Mheshimiwa Spika, pamoja na hizo changamoto za miundombinu, lakini pia Mheshimiwa Spika, tumeona jinsi ambavyo sheria yetu ya uwekezaji iko vizuri kwa maana ya sheria ya uwekezaji, lakini Mheshimiwa Spika, sheria hii ni kama haisomani na sheria zingine zilizoko nchini. Sheria hii ya uwekezaji, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Michael Mwakamo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru pamoja na mchango mzuri ambao anaendelea nao ndugu mjumbe. Napenda kumpa taarifa kwamba pamoja na hiyo kongani ya Kwala anayozungumza, hilo jimbo la Kibaha nalolitaja, kuna eneo lingine la uwekezaji liko pale Soga, nayo kuna tatizo la barabara kwenda kwa wawekezaji wa TanChoice.
Nikawa nawaza mbona makofi yamekuwa ya ziada. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naomba nipokee hiyo taarifa kwa sababu kwanza kabisa inatoka kwa mjumbe wa amini mbunge wa jimbo na anafahamu jimbo lake kuliko sisi ambao tumekwenda siku moja. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naelezea juu ya sheria za nilikuwa naendelea kuelezea sheria za uwekezaji. Sheria za uwekezaji, Mheshimiwa Spika, nimesema hazisomani na sheria zingine. Mfano, mwekezaji akiwa China, akiwa Uturuki, akiwa Marekani kule, anapokuwa anasoma sheria hii ya uwekezaji, Mheshimiwa Spika, anasoma yale yanayohusiana na uwekezaji. Lakini anapoingia nchini hapa sasa tayari ameanza uwekezaji, Mheshimiwa Spika, ndipo anapokutana na sheria zingine ambazo kimsingi kama angekutana nazo day one anapokuwa anasoma kwenye sheria ya uwekezaji, ni aidha angeamua kuongeza mtaji aliyokusudia au angeamua kwanza asubiri kwanza na vitu kama hivyo. Lakini mwekezaji huyu, Mheshimiwa Spika, anapoingia nchini anakutana na sheria ya ardhi. Anapoingia nchini anakutana na sheria ya mazingira, mambo ya uhamiaji, mara OSHA, NEMC pamoja na mambo ya SEA. Mheshimiwa Spika, Nilikuwa najaribu kuwaza, na siku ile tuko kwenye ziara tulijaribu kuuliza hivi ni kwa nini isiwepo hizi sheria zisomane. Mfano, mwekezaji anapokuwa anasoma ile sheria ya uwekezaji afahamu moja kwa moja kwenye ardhi kuna nini, kwenye swala la mazingira kuna nini, OSHA wanataka nini. Ila anapokuwa anaamua sasa kuwekeza, Mheshimiwa Spika, hawe kweli amejifunga mkanda akijua ugumu anaokwenda kukutana nao, hawe pesa anaokwenda kukutana nao. Na Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo kuna hili swala la SEA. Mheshimiwa Spika, natambua eneo lile, mfano Kongani kule Kwala ambako tulienda, ukiondoa hiyo ya Ubungo, ukiondoa pamoja na Kigamboni. Huu ni mpango mkakati wa serikali kwamba kule ni sehemu ya kongani za viwanda. Sasa kama ni jukumu la serikali kutenga lile eneo, wakati mnalitenga, Mheshimiwa Waziri, ni kwa nini amkufanya hii SEA? Kwa sababu mwisho wa siku ninyi ndio mnayemwambia mwekezaji tunataka ukae hapa. Huenda usingemwambia akae hapa, hangeenda kuwekeza kwetu Kagera ambako labda hakuna hizo mambo ya kufanya SEA na vitu kama hivyo. Lakini kama serikali mkasema hili eneo tunaliweka maalum kwa ajili ya kongani za viwanda, ni kwa nini sasa gharama hizi zimwendee mwekezaji? Mheshimiwa Spika, nasema hayo kwa sababu tumekutana na wawekezaji wa namna hiyo, na hiyo inipeleke sasa moja kwa moja kwa mwekezaji mmoja ambaye ana kiwanda kinachoitwa Modern Industrial Park. Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyu ni Mtanzania mwenzetu ambaye ameamua kuwekeza a lot of money kwenye hii kongani. Kiwanda chake, Mheshimiwa Spika, ndani mwake kuna viwanda 202, lakini ajira rasmi kwenye hii kongani ni 30,000. Hizo ni ajira direct, lakini ajira ambazo ni indirect ni 200,000. Kwa hiyo jumla, Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyu anakwenda kutoa ajira kwa Watanzania 230,000. Lakini Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyu gharama za uwekezaji wake wote mpaka unakamilika ni trilioni 3.5. Mheshimiwa Spika, hii ni pesa kubwa, ni uwekezaji ambao kiukweli tunapaswa kuangalia kama serikali kwa jicho la pili, kuwaondolea kadhia ambazo walizieleza siku ile tukiwa kwenye ziara. Na kwenye hii kongani, Mheshimiwa Spika, huyu mwenyeji ambaye nimesema kwamba ni mzawa, ni Mtanzania, ameweza kufanya mambo mengi sana kwa ajili yake. Wakati anaendelea kusubiri mfumo wa maji rasmi, ameweza kuchimba visima vingi sana pale. Lakini Mheshimiwa Spika, ametengeneza barabara mwenyewe zenye kilomita 29. Kwa maana gani? Kwa maana ya ndani kwa ndani, ule mzunguko wa ndani na wa nje, kwa fedha zake yeye mwenyewe. Hii inaonyesha namna gani ambavyo mwekezaji huyu, Mheshimiwa Spika, amedhamiria kabisa kuwekeza nchini, lakini anakumbana na hizi changamoto ambazo nimesema, Mheshimiwa Spika, ziweze kufanyiwa kazi ili mwisho wa siku uwekezaji uweze kuwa na tija. Lakini Mheshimiwa Spika, katika hicho kiwanda, Mheshimiwa Spika, wameenda mbali, Mheshimiwa Spika, wameweka kituo cha zimamoto, wameweka zahanati, wamefanya kila kitu, Mheshimiwa Spika. Na wakati wanasubiri umeme wa TANESCO ambao upo kwenye process nzuri sana, na hapa nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Nishati, mwekezaji huyu aliamua kuvuta mwenyewe umeme wa megawatts 52, na kwa sasa anahitaji ile kazi sasa ya kupeleka umeme mkubwa zaidi iweze kufanyika ili mwisho wa siku uwekezaji wake uweze kuwa na tija. Lakini Mheshimiwa Spika, tulienda kwenye kiwanda cha Sinotan. Kiwanda hiki, Mheshimiwa Spika, ndani kuna viwanda vidogo 200, ajira rasmi ni 100,000 na ajira ambazo ni indirect ni 500,000. Mheshimiwa Spika, mradi huu mpaka unakamilika utakwenda kutumia dola za Kimarekani milioni 300. This is a lot of money. Na nasema ni pesa nyingi, Mheshimiwa Spika, kwa sababu ukiangalia mazingira sio rafiki sana, pamoja na jitihada zote ambazo tunaziona. Sasa naishauri serikali, Mheshimiwa Spika, kwanza hizo changamoto ambazo nimezielezea, Mheshimiwa Waziri Kitila, sina wasiwasi na wewe, sina shida na wewe, najua nia yako njema ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, naijua vizuri sana. Na hata kule katika ziara yetu tuliambiwa jinsi ambavyo una pia la nzuri sana na wale wawekezaji, lakini hiyo haitotosha.
Kama wawekezaji hawa hamtawapa vile vitu ambavyo mliwaahidi. Mfano, mliahidi vivutio vya kikodi. Mheshimiwa Kitila, wakati tuko kwenye ziara, wawekezaji wote tuliokutana nao waliongelea swala hili la mnawaahidi vivutio, lakini wakija mambo yanakuwa si shwari. Nikuombe Mheshimiwa Kitila, wakati unakuja hapa kuwind up, unisaidie huu mkwamo huu wa kufanikisha jambo hili la vivutio vya kikodi umekwama wapi? Utueleze umekwama wapi hili kama bunge sasa tuweze kusaidia kwa nia njema ya kuweza kutimiza ile nia njema ya Mheshimiwa Rais pamoja na wizara yako. Na Mheshimiwa Spika, naomba sasa niseme jambo moja lingine. Katika nchi yetu tunatambua pamoja na jitihada za serikali za kuleta ajira, bado swala la ajira ni changamoto kubwa sana. Lakini wawekezaji hawa, Mheshimiwa Spika, nimesema na nimetaja kwa baadhi, unaweza kuona jinsi ambavyo nakwenda kuajiri vijana wengi, hakina mama wengi, baba zetu walio wengi. Na Mheshimiwa Spika, niseme tulienda kwenye kiwanda kimoja cha kutengeneza nguo pale Ubungo. Tulipoingia kwenye kile kiwanda, Mheshimiwa Spika, tulitiwa moyo sana. Kwanza tuliwakuta wanawake ni wengi kuliko wanaume ambao wanashona zile nguo majinsi, ambayo kushona uhitaji elimu ya kuwa na degree, hata kama ni la saba, anafundishwa mpaka anaenda kuwa fundi mzuri. Mheshimiwa Spika, ungefika pale ungeona jinsi ambavyo wanawake wale, mabinti wale, kama si kwa ajili ile, ungewakuta wanavuta bangi mtaani, ungewakuta wanajiuza barabarani kwa sababu hawana kipato. Lakini kupitia ajira hizi, Mheshimiwa Spika, tuna wakina dada wameajiriwa, wanasoma familia zao, mama zetu, mashangazi zetu. Kwa sababu hiyo wawekezaji hawa au mainvestors hawa tukiwatengenezea mazingira rafiki ya kuwekeza zaidi na zaidi, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunakwenda kutatua changamoto kubwa sana ya ajira kwa vijana waliosoma, kwa vijana ambao hawajasoma, mama zetu na kila namna ya watu wa aina hiyo. Na Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, nitamwomba,
Kengele ya pili ilikuwa imeshagonga. Dakika moja malizia.
asante Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, ninaomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa kwa nia yako njema ile ile ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, utuelezee kabisa haya mambo niliyoyasema, na ukianza na lile la vivutio, kwa sababu walieleza kinagaubaga wakasema mpaka wanafika sehemu anataka kutamani kwenda kuwekeza kwa wenzetu. Ni kwa nini tutoe ajira? Ni kwa nini tuondoe mzunguko wa pesa ndani ya nchi wakati vitu vidogo vinaweza kupatiwa ufumbuzi? Mheshimiwa Spika, kwa machache hayo naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia asante kwa kunivumilia.